Oh mama, hakuna mapambano yanayofurahishana, hakuna mapigano yanayobembelezana.
Haya, mnaweza kwenda.
Mganga,
Ehe.
dawa yako sio ya kutoa kafara au kuua.
Mimi uganga wangu hauwi wala sio wa kutoa damu.
Sawa.
Alafu siku nyingine mkija hapa Kilingeni, msipendelee kuuliza maswali. Fanya kilichowaleta, mnaweza kurudi.
Mbona kigumu hivi? Au naungua? Leo watamtambua Mungu. Ndio funua hapo usiangalie.
Kuna nini humu? Huyu yuko wapi? Yuko wapi? Wele. Ele.
Hebu ona huyu.
Kama wewe. Kuna mtu nasikia
Maisha yana usawa, bado
Kadalaja. Kadalaja.
Yeah.
Kuna mtu anagonga huko.
napambanaga, ukubwa jalala, ona na na na. Eji nayo inasonga kwa spidi kama vyeta.
Oliva.
Vipi?
Mwanampotevu.
Unanishangaa ni mimi.
Ndugu yangu umependeza.
Vipi?
Karibu bwana.
Kadalaja upo?
Nipo si.
Za siku.
Oliva.
Za hapo Kadalaja. Wow, za siku. Marahaba, jambo. Angalia usiumie mdogo wangu. Za hapa nyumbani. Mama jambo na baba.
Jambo.
Sawa.
Zito.
Unaliweza lichukue tu.
Mimi sikusaidii.
Sawa, acha uzuri wenu wale wale kila siku kesi.
Haya tu. Wengine tunalimaka ugali.
Jamani, anaanza kubishana kuhusu begi tu. Peleka.
Ah, Oliva.
Haya, acha kusaidia. Niambie za hapa mara. Jambo.
Jambo.
Za siku Helen.
Nzuri.
Za hapa nyumbani.
Za hapa nzuri.
Eje.
Sijui kwa za masomo.
Mimi namshukuru Mungu masomo yako vizuri.
Haya, karibu ndani. Karibu.
Asante.
Begi la nani tena?
La Oliver.
Karibu mwanangu.
Wow, mama.
Karibu, karibu, karibu.
Mama za siku.
Wow, mama. Za masomo mwanangu.
Nzuri mama, shikamoo.
Za huko maraba. Karibu Oliva.
Nzuri. Asante.
Umenenepa. Yaani wewe ukikaa shuleni unakuwa unanenepa.
Mama, ungejua masomo yalivyo magumu huko.
Mpaka na sura imeharibika, imebadilika. Maajabu sasa. Hebu ingia mwanangu, ingia, ingia. Jamani, labda singeni tusali.
Shani mama bibi kila mama kila siku sijui tosani. Tosani nini?
Ingia hapo tusali.
Haya.
Maisha yana usawa, bado napambanaga, ukubwa jalala, ona na na na.
Oliva. Haya, utanikuta huko.
Eji nayo inasonga kwa spidi kama vyeta.
Mbona bichi? Ila safari sasa na
Pole.
Eji nayo inasonga
mafuta kama hii safari najua ni ndefu kutoka Kenya mpaka huko.
Pole sana.
Yaani wewe acha tu shoga yangu.
Ni mbali?
Ni mbali mno.
Pole.
Yaani ukiwa kwenye gari kwanza mbanano, joto kibao nini?
Pole.
Afadhali sasa angalau hata nikipumzika. Sio mbaya.
Kwa kweli.
Haya mwenzangu, niambie za hapa.
Za hapa nzuri, sijui uko wewe utokako.
Huko nitokako sisi namshukuru Mungu. Nimekaa salama huko.
Masomo Mungu amenisaidia, nimeperform vizuri. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu. Maana tunajua sio kwa akili zetu kuyaweza mambo mengine mpaka Mungu awepo. Sijui yeye labda mambo mengine vipi.
Yaani hapa, yaani mama mkali. Yaani mpaka naogopa, natamani hata kurudi nyumbani.
Ila mamangu namjua. Lakini sasa mwenzangu, kwenye maisha nitakiwa tu uwe mvumilivu. Maana unajua hakuna aliyepata mali kwa yani kirahisi rahisi tu hivi. Ya lazima ukutane na mitihani hapa na pale. Mamangu namjua ni mkorofi na ni mkali. Sio ni mimi hapa. Ni mwenyewe ananikaripia kweli kweli hata kunipiga.
Yaani mama, nimetoka kuunguza maharage. Alivyowaka nikajua hapa Mungu wangu leo nakosa kazi.
Pole.
Yaani unajua nilitetemeka. Nikasema leo nitafanyaje mimi nikikosa kazi?
Lakini na wewe ulikuwa unafanyaje mpaka ukaunguza maharage?
Eleni.
Yaani shoga yangu. Kuna mtu tu Be!
Eleni.
Ingia.
Kwenye chumba cha Oliva.
Ndiyo, ingia tu.
Yeah. Wewe.
Karibu.
Naogopa jamani. Ndio maana mnanenepa jamani. Hii.
Juma, naona naangalia vitu vyako.
Naam dada. Ndiyo, nipo busy hapa naangalia movie.
Sasa sikia, nataka nitoke mara moja. Kuna sehemu nataka niende. Naomba sijitahidi mazingira yapo yaangalie pia yawe masafi. Usiwe kama mwenzio Yuzo, mdogo ndugu mwenzio huyo kakaako.
Sawa, nimekuelewa dada. Taangalia mazingira vizuri na utakuta yako vizuri.
Au kuna lolote?
Hapana, hakuna lolote lilobaki zaidi tunakutakia safari njema.
Nikuletee nini?
Zawadi yoyote tu.
Najua tunavyopenda zawadi. Kione kwanza kilivyo. Haya.
Ufike salama.
Haya.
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 Wewe. Ila mwanangu mama akinikuta humu sana nipiga kabisa.
Mambo ya kawaida hayo. Kwani wewe mama hujamzoea tu?
Hivyo umeshamzoea mama wewe?
Wewe mimi jana alivyoniwakia ile. Hey.
Baada ya kukunyuga yeye.
Mimi nilikiona kipigo cha siku ile kwako wewe.
Hujapigwa bado. Sema kwanza bado hujapigwa.
Wewe mwenzio mimi kidogo mkojo siku ile utoke.
Mama.
Nilitetemeka.
Oliva.
Niambie.
Umeweza kuoga?
Yaani nimefika nimechoka, nikaona bora kwanza nioge ndo nipumzike. Maana nilipotoka huko ni mbali rafiki yangu, si unajua.
Pole Oliva, umekuja kwa uchawi wa mzungu eti au kwa basi?
Hapana. Nimepanda basi tu.
Ah, unajua wewe ni makishua maana unapenda kwenye uchawi wa mzungu.
Sijali.
Ah, unaona ndugu yako?
Nimepanda tu basi.
Leo kaunguza maharage huyu.
Wewe.
Hey, kicha mtokea kwa mamako sasa. Mama nini anakijua yeye mwenyewe kifanya.
We. Kamfanyaje?
Sema mimi nilikuwa kwenye jumba langu la getini kule. Nikasikia tu, umefanya nini? Asanja kana nikaka na kinani kile cha kwenu kile.
Wacha.
Kile kinini kimungiki?
Na alivyo mkali yule mama.
Kile si kiluka gani kile cha Kijaruo hii Kijaruo.
We.
Kile Mungu anasema nikata chungwa tena. Nasema leo kimeumana.
Wakuta anakaripiwa huyo.
Naye niambie vipi msosi maana njaa sasa hivi nilikuwa kutafuta huko nje.
Wewe naipunguza uloo.
I say,
Yaani maharage wewe unajua yameungua, alafu unaniuliza masuala ya chakula hivi kweli usiniletee unafiki.
Hivi kwani leo mlikuwa mnakula maharage na ugali au maharage na nini?
Mpishi ndo huyu.
Dada, mimi nilikuwa napika wali maharage. Ikatokea tu bahati mbaya maharage yakaungua. Kwa hiyo upishi ndo kaishia hapo, tunasubiri sasa mama arudi, amesema anaenda kuemea. Aenda akakuletee kuku. Kwa hiyo leo ni mwendo
Wa kuku.
Leo
Wewe.
nakuchomesha.
Tunakula kuku.
We naye.
Ah, lazima kuchomeshe. Wewe nani? Wewe umeunguza mayai kwa makusudi kusudi ile kuku.
Jamani wewe. Kwa hiyo kumbe wewe hutaki kula kuku.
Kwa hiyo umeunguza maharage kwa sababu ya kuku.
Wewe naye wewe unatulia. Mwanaume kama mwanamke bwana.
Afu huyu kadaraja huyu.
Mdomo wangu
Ana mdomo huyu.
Huyu kadaraja huyu.
Mdomo wangu Nishafunga bakuli langu.
Tutakuvalisha dera nikwambie.
Funga hivyo hivyo.
Tutakuvalisha dera wewe mlinzi.
Oliver.
Domo lako liweke zipu.
Mama. Ah, haya basi.
Mbona unanichanganya? Kila kitu wewe, geti wewe, jikoni wewe. Tukuweke upande gani mwenzangu?
Yaani wewe unajua nini? Sasa hivi ni kumkomesha, kuchelewesha chakula,
Dariba.
Be.
asile.
Na wewe.
Give me, Bonnie. What are you bothered about? Please just tell me.
You want? I want to find out the person who captured those photographs of us. I don't know.
That he did something very wrong. So they always walk with so much, so much fear in their mind.
I didn't want to get married today.
Basi dogo.
Naam.
Mimi natoka.
Ah, nilijua umeshaondoka, kumbe bado ulikuwa unabadilisha nguo.
Niko hapa nija sasa jamani vile kweli.
Ah, sawa dadangu, dada wa kujibadilisha.
Umesahau nini sasa na huku ndio vitu vyangu. Hapo.
Ah, umependeza.
Haya bwana.
Ah, haya.
Kwaheri. Haya.
Eh,
Unashangaa nini sasa?
Sasa nashangaa nini? Kila siku na kesi na ngoja. Dada, Dariba, iko wapi zawadi yangu?
Niambie, achana naye kwanza. Be. Zawadi gani tena?
Sasa unatoka sehemu hujaniletea zawadi kweli, hiyo ni yake?
Hii jamani, mdogo wangu, yaani sikuwa na chochote. Nilikuwa na nauli tu, kwa kama ni zawadi nitakuandalia nikiwa hapa hapa nyumbani.
Mbona watoto wengine wanaletewaga zawadi?
Nikwambie kitu mdogo wangu. Yaani kama ni zawadi usijali kabisa, nitakuandalia zawadi tukiwa hapa hapa nyumbani. Bonge la zawadi. Kwa itakuwa ni surprise.
Afu Loveness wewe na wewe.
Sawa.
Afu Loveness na wewe.
Ah, subiri hapo mara moja nakuja. Kuna zawadi nimeiandaa.
Unaenda wapi?
Nakuja.
Kadaraja kwa makini. Unakumbuka siku ile?
Namfahamu Loveness vizuri. Asija kaenda kunichomesha kwa mama.
Hey. Na ndio hicho hicho nilikuwa nataka kukwambia.
Akinikuta mama nimekaa kwenye chumba cha kina Oliver na kina hey.
Yaani nahisi huyu mtoto huko shuleni kwao huko na hayo mambo anayapata.
Ah, yale makundi yanayotembea nayo watoto wenzie.
Wewe, ni kweli umesikia? Kadaraja yupo humu ndani. Ngoja leo anitambue humo ndani. Hadi huku chumbani amekuja kufanya nini? Huku chumbani.
Ooh, nana, oh mama. Hakuna mapambano yanayofurahishana, hakuna mapigano yanayobembelezana. Maisha yana usawa, bado napambanaga, ukubwa jala